Subiri, nakuja kufungua, utanivunjia mlango. Bebi, kumbe ni wewe.
Huyo mwanamke yuko wapi?
Mwanamke gani tena bebi, mbona sikuelewi?
Usichokielewa ni kipi hapa?
Sikuelewi kwa sababu umekuja bila taarifa, halafu umefika tu na kuanza kufanya fujo. Au unaumwa nikupeleke hospitali?
Aliyekuambia ninaumwa ni nani? Hivyo unajiona mjanja eh? Sasa kwa taarifa yako, mimi sio mjinga kama unavyofikiria na habari zako zote ninazo.
Habari gani tena hizo ulizonazo wewe? Mbona unanichanganya?
Kila nikija mchana majirani wananiambia kila siku usiku kuna mwanamke unamuingiza ndani, watu wakiwa wamelala unamtoa mapema alfajiri kabla watu hawajaamka.
Baby, huoni huo ni uongo kabisa? Sasa kama huyo mwanamke namuingiza usiku watu wakiwa wamelala na kumtoa mapema alfajiri kabla watu hawajaamka, wao wamemuona saa ngapi?
Halafu kweli umeniuliza swali la msingi sana, sijui hata ilikuwaje na mimi nikaamini moja kwa moja kile ulichonielezea.
Usijali bebi, naelewa kibinadamu ukipata taarifa kama hizo lazima uwe na jazba. Hivyo inakuwa rahisi kwako kuamini kile unachoambiwa.
Sasa kwa nini na wao wakusingizia uongo kama huo au umegombana nao?
Hapana, wala sijagombana na mtu yoyote. Sema tu labda wanakuonea wivu baada ya kusikia kuwa nataka kukuoa. Na kama unavyojua majirani zetu waliotuzunguka hapa, wengi hawajaolewa. Hivyo watakuletea habari za uongo ili mradi tu tuachane na wewe uwe kama wao.
Nisamee bebi kwa hiki nilichokifanya na kuahidi hakitojirudia tena.
Usijali bebi, mimi nimesha kusamehe, lakini na wewe si nilisha kuambia mara moja moja uwe unakuja kulala huku. Ungekuwa unakuja kulala hapa, haya maneno yote yasingetokea.
Natamani sana kuja kulala hapa bebi, lakini baba mkali sana na siku akigundua sijalala nyumbani anaweza akaniua. Ndio maana nakuambia ufanye hiyo mipango ya ndoa haraka ili unichukue.
Acha uoga, babako ni mkali tu nyumbani. Mbona kule klabu anapofanyia kazi anatumwa savana na vitoto vya mwaka wa kwanza chuo na anaenda?
Sasa huko unafika mbali, kumbe ndio maana unamdharau babangu kiasi hicho. Kama babangu unamdharau hivyo, inawezekana hata mimi unanidharau hivyo hivyo. Ndio maana unaingiza wanawake wengine humu ndani.
Nisamehe bebi, nimeteleza tu kidogo.
Hebu subiri kwanza, huu mtandao hapo nyuma yako ni wa nani?
Huu mtandio ni wangu, huwa najifunga nikiwa nasikiliza taarabu.